What's up people, mnaendeleaje kule mliko? Najulikana kama Vincent na hii ni Idea Poa TV ama IP TV. Leo niko hapa, mwenzangu Brenda Gift is not feeling so much well, so I'm standing in the gap. So by the way, Idea Poa TV, it's all about the street. Na leo nataka kuzama, I want to pretend like I want to get married, alafu nisimamishe huyu dem nimwambie she's my choice. Like without the camera nataka nisikie idea za ndani ya huyo dem, vile ataongea, vile ata react, vile atasema. Inaenda kuwa ni a free and open conversation. So I hope I won't be offended kwa kile kitu atasema. So wacha tuzame kwa street, nijaribu kupiga story na 1 2 3, yule ambaye atakubali kunisikiliza, alafu nione kile atakachoniambia. Sawa, keep it IPTV jamani, subscribe, tunaomba subscription kabisa kabisa kabisa, ili tuweze kuendelea. This is a positive channel, tunaongelea vitu channel, vitu positive, vitu ambazo zinatujenga. Sawa sawa, wacha tuende. Yeah, so wacha tuone who is coming. Aha, kuna dem nimemspot mahali, kuna dem nimemspot mahali. Let me see if two of us can chat. Hey, ni aje? Si kidogo tu niongee na wewe, sekunde moja tu, dakika moja tu.
Kuna nini?
Naomba tu kuongea na wewe kidogo. Ni aje?
Poa.
Mbona unakuwa mkali aisee?
Eh, wewe unajua tu.
Hmm? Eh?
Unajua saa hii hapana, watu wanakusimamisha na wanaanza kusumbua.
Kuja kuja kidogo tu.
Na saa hii uko na mashughuli zako tu.
So mi sijakusimamisha juu nataka kukusumbua.
Mm.
Nimekusimamisha juu nataka kuongea nawe kidogo. Yeah.
Na mbona unanikaribia hivi?
Sina ubaya, sina ubaya.
Eh,
Yeah, si tuko barabarani, si tunaweza simama tu hapa juu. Sekunde moja tu yani, I won't take much of your time, eh? Sekunde moja tu. So ni aje?
poa.
Umetoka wapi huku labda?
Matembezi.
Matembezi?
Mm.
Okay, sawa. Mi naitwa Vin.
Eh,
Labda naomba kujua wewe unaitwa nani?
naitwa Sharon.
Sharon.
Yeah.
Wow, you have a beautiful name.
Mm.
So Sharon, mi mazee, mi napendaga kuweka vitu open.
Yes.
Sawa, napenda kuweka vitu open.
Nilijua tu. Okay, open. Okay. Nimerukia sawa.
Hey, ulijua nini jamaa? Mbona unaniattack na sijasema kitu?
Ah, ah, ah.
Okay, okay, since umeenda straight, nataka niende straight.
Okay. Mm.
So mimi mi natafuta mtu.
Mm.
Na sio tu dem tu, nataka dem ambaye naweza nikaoa na nikasettle chini naye.
Mm.
So najua kuna njia nyingi, sijui tungejuana nini, but vile nimekuona nikaona uko presentable, hata naona umevaa kikanisa kanisa, so I decided to talk to you. Sijui.
Sasa ukaona hii dressing code yangu ukaanza ukaona unisumbue.
Sio hivyo, yani nimeona kama inaweza kuwa inakaribiana na mtu mzuri tu yani.
Mm. Hey, bro cheki. Okay.
Kwa hiyo unanicheka sasa?
Kutafuta mtu si mbaya, sija kucheka. Kutafuta mtu si mbaya, but we bro.
Kwani siko sawa ama sitoshi ama ni aje eh?
Hapana, hapana, waendangi hivyo.
Eh. So, okay, okay, ni nini ambao unataka labda nifanye ama ndio ujue juu nimekuona uko poa mazee, uko mrembo, nimependa height, nimependa vile uko, mi nakupenda, so eh.
Eh. Mm. Mm. Hata unapenda height, unapenda urembo. Do you know my inner look? Ama mi ni shetani nimevaa tu hivi?
Ah, but sasa we si shetani, si gradually tutajuana tu vile tunaendelea yani.
Eh. Okay. Ni sawa. Mhm. Cheki bro, unajua saa hii ni do. Uko na do?
Ati?
Uko na do?
Si bora mi ni mpambanaji natafuta yani, okay.
Mm.
Job nilikuwa nayo iliisha, but kuna hustle mahali napiga piga, so najua tukikuja pamoja tunaweza tukaweka nguvu pamoja and then kitu ika come through.
Mm. Mm.
Ama ulimaanishaje?
Hiyo hustle ni gani?
Si kuna cyber tu wanapiga piga nasaidianga msee tu hivi.
Hapana bro, saiba ina do. Tafuta do.
Hmm?
Tafuta do. Tafuta hustle ya pesa.
Kwa mi sitakiwi siwezi kukuoa ama inakuwa aje?
Eish.
Unajua hmm?
Ah, hiyo ni reality. Hiyo ni reality. Like ndio upate mtu saa hii ni do.
Sasa do aje? Like si kila mtu anaanzia mahali. Okay, mi nimekuona, nimesema nimekuwa tu honest ama ulitaka nikudanganye manze?
Eh. Yeah, umekuwa honest, but you know what? By the time unaenda kuwa honest, unaona kwanza umejipanga aje. Kwanza umejipanga aje.
Okay, si niko tu na hao ni
Hmm. Haoni yako?
Asini si nini bed sitter tu place fulani hivi.
Ya kurent.
Ndo naanza life.
You still have a long way to go.
Hmm?
You still have a long way to go.
See, we go together. That's the point.
Not together, mi siwezi kuja kutesekea hapo.
Hmm?
Acha nitesekee kwa bungalow.
Sharon bwana.
Acha nitesekee kwa bungalow, reality.
Ama uko na mtu?
Ah, mm-mm.
Hmm?
Sasa story ya mtu imetoka wapi?
Si ndio labda unanizungusha hivi juu uko na mtu.
Hapana, nakwambia tu ukweli sahi bana bro, tafuta pesa.
Si tu hustle pamoja so that
Ah, mi siwezi hustle.
kwao ndo hivyo yani unanikataa ama ndo vipi?
Mi siwezi hustle. Mi kama uko na do nitafute.
Hmm?
Ukipata.
Niko na bright future.
I know those are just false promises.
I'm a hard working guy. Hmm?
False promises.
Sasa do wewe ulitaka mtu aina gani?
Cheki, unajua mtu kama umesettle uko na pesa, alafu unikujie. Then like nikiona mtu amesettle ako na do, ako na kwake. Then like naona kuna future. Sasa bado unakaa kwa bed sitter uko na hustle. Guy, hiyo tutaenda mahali.
Sasa manze, kwani sasa watu hatutaoa kwa hii Kenya juu ya mambo kama haya, Sharon?
Ai.
Hmm? Cheki, fanya hivi.
Hapana. Hmm.
Kuna interview, job interview nilienda na hii job iko promising.
Ni job gani hiyo?
Eh?
Job gani?
Like nataka kukuwa interpreter kwa UN.
Hmm.
Nitakuwa nafanya cause nimesoma linguistic, nitakuwa nafanya
So cheki, fanya hivi, enda utafute hiyo job kwanza.
like nipate job ndo nikukujie.
Eh, pata job, anza ku earn, juu utakuliwa bibi.
Kwa hiyo nitakuliwa bibi kwa sababu sina pesa. Watu wanakuliwa mabibi ni watu wenye hawana pesa.
Yeah. Unajua nini? Mimi nitataka pesa. Like unisatisfy, nitataka kujitengeneza, yani kuishi tu ile maisha. And then like nikikuuliza unaniambia, "Ai babe, you know what? Unaelewa penye tuko." Mi hiyo kuelewa ndio siwezi elewa.
Kwa hiyo nyinyi mnataka ready made. Sasa hauwezi taka kuhustle na msee.
Siwezi elewa. Pesa, mi niko yes, naweza kuwa na pesa yangu lakini yako ni tamu.
Wah, Sharon ni sawa basi.
Mm.
Wah.